Niko na Miraji, Miraji kwema lakini mzima kabisa.
Kwema wa afya, namshukuru Mungu, nipo mzee wangu.
Upo. Miraji, zimebaki siku chache sana kuelekea kwenye kile tunachokiita sisi karata ya kwanza ya kwenda kuicheza kuelekea makundi.
Ndio.
Yapo mengi ambayo yanazidi kuzungumzwa, lakini moja kati ya hayo ni yaliyokuwepo jana kwa wasemaji wakizungumza kwamba sasa timu imefika wakati ambao tunahitaji kuungana, tuwe wamoja kwa ajili ya kuzipa support timu zetu zielekee kwenda mbele.
Ndio.
Kwanza hiyo taarifa si unayo?
Da, nimecheka sana jana.
Nini Miraji kilichokuchekesha?
Jana, da, nimecheka sana bwana. Unajua wasemaji wetu ni wanafiki sana.
Wasemaji wetu hawa sasa.
Wanafiki sana.
Unafikiri nini Miraji?
Hivyo tangu lini sisi hapa kwenye ngazi za vilabu tukaungana? Katika hizi mechi za kimataifa tukaungana.
Haijawahi kutokea.
Lini? Lini?
Si mlikuwa mnaazimana mpaka wachezaji nyie?
Kipindi hiko brother, wazee wetu kwa wanaishi kwa upendo brother. Brother, kipindi cha zamani usifananishe na sasa hivi. Watu zamani utani ulikopo fresh, sasa hivi utani uadui. Watu zamani utani, timu yako imefungwa, unaitwa na jirani pale, unapozwa, unaikwa mikuku, unaikwa menini, misoda, unakula. Yaani ndio watu wanakuwa wanataniana kihivyo. Sasa hivi brother, yani brother, sasa hivi tunapoelekea, watulia brother, tunaelekea pabaya sana. Na huu unafiki unaoanza huu. Mimi nakutolea mfano mdogo tu. Azam kafungwa na wale Shelisheli, mimi naita Shelisheli wale. Si ndio? Kuna msemaji gani hajamkejeli Zakazakazi?
Kila mtu.
Eh?
Kila mtu.
Sasa kama wewe kweli uko unahitaji tuungane, kwa nini umemsubiri Azam atoke? Kwa nini tusiungane kabla tujacheza mchezo mmoja? Katika Azam, Yanga na Singida Big Star, si ndio? Nani alikuwa na mchezo mgumu?
Alikuwa Azam.
Azam. Na ana uzoefu kwenye yale mashindano, si ndio? Maanake kila hatua nje, si uzoefu hauna. Kwa nini tusingemsaidia Azam? Ni wakati tunajua mechi yake ngumu. Kama kweli siku tunahitaji muungano. Hivyo Azam angepata muungano wa Singida, wa Yanga, wa Simba, wale wa Shelisheli wangewatoa Azam hapo.
Asingetoka pale.
Eh?
Asingetoka pale.
Tena nje ndani Azam angeweza kupata hata ushindi. Sijui unanielewa, kwa sababu majanti wana nguvu kubwa na nje ya uwanja michezo ya ajabu ajabu wanaijua. Sijui unajua maandalizi ya mechi zile wanafanya nini? Wanazijua. Wewe ukitaka kuamini angalia hata safari yao wanavyosafiri kuanzia leo mpaka wanaongea wanaondoka kesho.
Ni fujo mjini.
Sijui unanielewa? Huo ndio ukubwa na vile vitu ambavyo wanavyofanya vile ni maandalizi. Sijui unanielewa? Sasa maandalizi kama yale, kama tungempa Azam, umeona, au tungempa huyu Singida ingawa mchezo wake ulikuwa rahisi, tuseme Azam tu, Azam angetoka. Brother, sisi muungano wetu ni national team tu basi.
Angepita.
Kwenye ngazi za vilabu huo ni unafiki na sio kweli. Kuna mshabiki gani wa Simba asiopenda Yanga afungwe acheke?
Ndo mnapoanzisha utani hapo hapo.
Kuna mshabiki gani wa Yanga asiopenda Simba afungwe ili acheke?
Ndo maisha yenu.
Ndio maisha yetu. Sio, unanielewa?
Hili la muungano hili
Muungano unakuja wapi brother? Eti tuungane? Kama kuungana tungemsaidia dogo mapema sitoke. Jinsi masema ili jambo la kinchi hili.
kila msimu.
Mimi nakubali ili jambo hili ni kweli la kinchi. Kwa sababu klabu inavyofanya vizuri hapa si tunapata sifa nyingi sana. Klabu yenyewe, nchi na ligi yetu kwa ubora vile vile nafasi ya 5. Sijui unanielewa? Yaani ni vitu vingi sana vinasababisha kinchi. Lakini brother, kinchi kenyewe pambana mwenyewe. Yaani beba msalaba wako mwenyewe.
Yaani hiyo ni ya kwako.
Yaani hiyo ni ya kwako wewe. Sisi hapa tunaungana ni national team tu. Wala tuache unafiki, tusilete unafiki. Tusilete unafiki. Hakuna muungano hapo. Wala usidanganye. Hakuna muungano. Yule pale Singida kaomba collab. Subiri apasuke uone.
Mtakapoanza kumcheka.
Watu hawacheki hata chooni, wanacheka hadharani kabisa.
Sio chooni.
Wala sio chooni kujisema labda nina haja nimebanwa nikacheke chooni, wala hafanyi hivyo. Hadharani kabisa watu wanacheka. Sisi tumeona kwa Azam hapo wasemaji wetu wamecheka. Wewe unafikiri wiki ile Zakazakazi alikaa ile? Kila kibonzo alitumiwa yeye. Sasa huo muungano huo.
Tena watu mpaka wanamtagi.
Sasa huo muungano kama kweli jambo la kinchi, sasa kwa nini sasa wasemaji wanacheka? Blaza, tuache unafiki. Yule Singida abebe msalaba wake mwenyewe. Sijui unanielewa? Yanga abebe msalaba wake mwenyewe, Simba abebe msalaba wake mwenyewe.
Tukutane tutakao kukutana.
Tukutane tutapokutana. Mtu ataifanya vizuri, huyo ndo kaibeba nchi.
Ndio.
Lakini jambo la kuungana ni national team tu basi.
Basi.
Hayo mambo mengine hayo brother, kila mtu anatamani mpinzani wake apigwe, tuchekane.
Unaelewa? Tuache unafiki. Ila mtani anapopita, si ndio? Tunaodiscuss mchezo, si tunaongea, au timu wanaokutana nao si tunaongea. Kama hii anapita kutokana timu hii 1 2 3, maana yake tunaongea mpira. Waache unafiki ule uliofanyika jana, ule ni unafiki ule.
Umoja.
Ule ni unafiki, hamna umoja pale. Umoja kama ungetaka ungeanza kwa Azamu. Sio ungetaka umoja? Kabla mchezo hata mmoja hujachezwa wangeitana wote.
Kwa sababu wangesema wewe Azam huo una faili hapa. Wewe huo una faili hapa.
Ehe, wangeitana wote. Bwana wewe Azam sikiliza, wewe unachofiligi hapa. Hapa ndo kinachokufilisha hapa. Si ndio? Hiki hiki hiki, si unakumbuka mimi mchezo fulani hiki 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 hiki. Dogo angepita, Singida angepita. Mimi hapo ningesema sasa umoja kweli unakuja.
Umoja.
Tena ndo unasogelea.
Lakini Miraji,
Lakini umoja kinafiki unaona jana ule.
utajuaje kama labda hawapeani hizi mbinu?
Hakuna iko kitu bwana wewe. Hakuna muungano, hakuna muungano.
Chekecha mchezo. Maumri uchekecha mchezo.
Yaani mimi oni kose kombe afu eti sasa hivi eti useme tuungane. Wewe unavyofikiri Yanga angechukua lile kombe braza yangu wa Afrika sasa hivi ana story gani?
Kwa Miraji
Alikuwa na story katika shirikisho ya kumvuka Simba. Manake Yanga angekuwa na story kubwa kwa sababu ukija kuangalia alikuwa na manua nje na ndani. Sijui unanielewa? Manake angekuwa na story kubwa. Tulia.
Miraji yana ushahidi gani?
Hakuna muungano ule ni wewe bado. Endelea tu kushika mic hivi, si ndio? Ukifika muda wako wa bahasha utaelewa mimi ninachokiongea. Kwa sababu sasa hivi bado hujaanza kupokea bahasha, huwezi kunielewa. Brother, huwezi kunielewa. Brother, umesahau sisi brother tunacheza na Kaizer Chiefs. Watu walifika hatua mpaka wanavaa majezi na viongozi wakubwa. Umesahau?
Naikumbuka hiyo.
Unakumbuka? Tulia wewe bado chagampa. Mimi jana nimecheka sana nikaona mbona hawa wanafiki hawa.
Fanyeni umoja kwa kipindi hichi ndio mwanze sasa.
Kama kipindi hiki tungeanza kwa Azamu, kwani mimi nimekataa? Lakini urafiki ule kwa nini tumemwacha dogo katoka kati ndio alikuwa na mchezo mgumu katika Yanga, Singida na Azam, mule kwa mchezo mgumu Azam. Tungeanza kwanza kumsaidia dogo. Na dogo sisi tunajua kabisa kila siku anafeli, hajai kuingia makundi na uwezo anao, kila kitu anacho. Kuna kitu kidogo tu dogo alikuwa anakosa. Sisi kama majanti muungano tulikuwa tunamshika tu dogo. Dogo sikiliza, 1 2 3. Sisi tunataka muungano. Tungeanza kwa dogo. Kwa nini dogo kashapanguka sijui huyu ndio tunachofanya muungano? Na yule pale Singida yenyewe ule uwanja mechi ile kama angekuwa anacheza kwao Singida, sio Azam. Wewe unavyofikiri hiyo pale watu wangeungana kusema kuongea? Wewe ucheze kwenu Singida eti wewe nani aungane? Pale kwa sababu Azamu vile vile mtu anaona kama anawakilisha Azamu, yule zakaza kazi tena kaona mimi bora nijisogeze Singida, chama langu lishabuma. Si unajua sio muungano. Mbona na Ally Kamwe akija kuangalia pale Singida kulwa na Doto, yani pale kupo kila sababu. Mbona kulwa kuwepo pa?
Sasa siku alikuwa yuko busy tu.
Kula ipo bize wapi? Anajua pale kuna unafiki, ndio maana kulwa kusogea.